Wananchi wa kijiji cha Tondoroni kata ya Kiluvya wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani wameibua hoja nzito juu ya mgogoro wa ardhi ambao awali Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa alitoa majibu bungeni ya kuwa utashughulikiwa. Lakini mpaka sasa wananchi bado wanapaza sauti kuwa bado wapo katika sintofahamu wafanye nini juu ya ardhi yao, huku wakilalamika kuvunjiwa nyumba zao na kubaki bila makazi. Wananchi hao wameendelea kupaza sauti wakitaka mawaziri wa sekta husika kufika na kuwasikiliza.
Hali iliyopo katika kijiji cha Usule mkoani Tabora inafanana kabisa na hali iliyopo kijiji cha Tondoroni wilaya ya Kisarawe kata Kiluvya mkoani Pwani. Sasa napenda kujua ni lini serikali mtawalipa fidia wananchi wale au kurudisha yale maeneo ili waweze kuyaendeleza. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo, na nitalijibu kwa ujumla nikianza kwa kuwapongeza waheshimiwa wabunge wengi ambao wamekwisha niona kufuatilia migogoro ya ardhi katika maeneo yao. Niseme kwamba tunao mpango wa kusuluhisha hii migogoro baina ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na wananchi ambao umejumuisha maeneo 152 yanayohusisha Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Na mpaka sasa tumekwisha pima maeneo 86, tumekwisha fanya tathmini uthamini wa maeneo 13 na upimaji unaendelea katika maeneo 66. Kwa hiyo na mpango huu ni wa miaka 3. Niombe baada ya kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote, manake wengi sana wamekwisha nifata kwa ajili ya migogoro katika maeneo yao. Nawashukuru na kuwapongeza, ila niwaombe tu wavute subira tuweze kukamilisha hii michakato inayoendelea.
Mimi naitwa Lista Bunzu, ni mkazi wa kijiji cha Tondoroni ambaye nimekuja mwaka 1974 na niliwakuta wenzangu tukaanza kufanya maendeleo pale kijijini. Mwaka 86 Mchapeni alikuja kutuomba kuwa tutatathminiwa na tutalipwa tuondoke. Tumetathminiwa kweli mpaka mwaka 92 wakawa bado hawajatulipa. Tukapewa barua kutoka ardhi kuwa tathmini hii wananchi walipwe ndani ya miezi 3. Miezi 3 ikipita tathmini haitotambulika. Tukakaa miezi 3 ikapita na mingine. Mwaka 93 tarehe 14 kijiji cha Tondoroni kikasajiliwa kikaa kijiji na kikatengeneza serikali yake, na tukawa tunaitika Kisarawe. Kumbe pale walikuwa wanatupilia vumbi. Ile hati mpaka sasa hivi wanasema hawaitambui. Kila kukicha, leo serikali, kesho mgogoro, leo serikali, kesho mgogoro. Mwaka 98 kosi 83 tukaja kanyaga mazao ya wananchi, tukaenda kwa mkuu wa mkoa, wakati huo alikuwa anaitwa Philemon Sarungi. Akaja akashughulisha mgogoro ule kusema kwamba tutakuja kumaliza mwezi wa 4 mwaka 98. Kabla tarehe ile mkuu wa mkoa akahamishwa, tukaanza kufuatilia. Akaja Banduka akasema mimi sitambui, akaja Ditopile akasema mimi sielewi, akaja Shengoma katupa hata waraka wake, tukapeleka wilayani, haukusaidia kitu. Matokeo yake tukaendelea tukaendelea, matokeo yake tukasema twende mahakamani. Tumekwenda mahakamani, kesi tunapofikia hapo utakuta kesi imeyumba, ukifika hapo kesi imeyumba, mpaka juzi juzi wenzangu watakuja kuzungumzia ruling za hiyo kesi yetu. Tukaitwa na mkuu wa mkoa wilayani kusema kwamba tuachie ngazi, wenzetu wa nani, wenzetu wameshinda. Lakini waliokuwa wanasoma kwa lugha ya kigeni Hawakutambua ushindi ni nani, lakini wakasema tupishe. Tukamwendea mkuu wa mkoa kuwa sisi tuko kwenye kesi ipo mahakamani. Tumekwenda siku ya kwanza akasema yuko bize, siku ya pili yuko bize, siku ya tatu tukamkuta tukaongea naye, akashauri akasema kama ndio hivyo basi nendeni mkachukue zuio, mwambie mwanasheria wenu achukue zuio ili wasije kuwabuguzuni. Kweli tukaenda kwa mwanasheria, mwanasheria akatuambia kwenye mahakama ya rufaa kitu zuio hakipo, isipokuwa kama kukiwa na mtu anawasumbueni. Je, kuna barua iliyotoka kwa mkuu wa mkoa kwa Iteni? Hatuna. Kuna barua hao wanajeshi wamekuja? Hakuna. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho, isipokuwa mimi nitaifanyia hiyo kazi. Kabla hatujapata majibu kwa mwanasheria, tarehe 17 siku ya Jumanne wameanza kuja kuvunja nyumbani kwangu na nyumba za wenzangu zingine. Kwa hiyo mimi nasikitika sana katika tendo la kuvunjiwa wananchi bila barua ala kibali tunachopewa sisi kusema kwamba sasa tuvunjiwe, hakuna. Wanasema sisi tumepewa maagizo kutoka ngazi za juu. Kwa hiyo nimekuja kuleta kilio hapa kwa waandishi wa habari. Hizi habari ninazozitoa zisiwekwe mifukoni, zisiwekwe kwenye kapu, bali zimfikie hata rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan azione, kwani huko tulikopita tumepita mwingi, tumepeleka barua uso kwa macho kwa Mheshimiwa Kikwete na mbunge wetu katoa barua jukwaani, haikufanya kazi. Na sasa haya nayo tunayoyanena hapa pamoja na wenzangu au kama mimi mwakilishi wa wenzangu, kwa hiyo yafike ayaone na kilio hiki. Wahanga wa Tondoroni sasa hivi wengine wanalala kwenye mashimo ya panya, wengine wako kwenye mapoli, hakuna pahali pa kwenda, kwa sababu ambapo huna nyumba, huna pahali ulipojitengenezea, unakuja kubomolewa titi for tat.
Mimi kwa majina naitwa Gregory Kasimiri Ngoti. Mimi ni mhanga wa kijiji cha Tondoroni kilicho kata ya Kiluvya, mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe. Kwa kweli hili swala linanisikitisha sana yani, kwa sababu nashindwa kuelewa kweli ni nani yule ambaye yuko nyuma ya jeshi, kwa sababu sidhani kama jeshi linaweza kufanya vitu vinavyofanyika pale. Tunajua jeshi letu ni lizuri, ni sikivu, ni watulivu, lakini kinachofanyika pale kama kuna msukumo ulioko nyuma, sio jeshi. Cha ajabu, siku ya tukio mimi nilikuwepo kule, nikawafuata na jeshi, nikawauliza, je, mmekuja kuvunja, mna stop order ya mahakama na nini, mna nini karatasi yote ya mahakama ya kuwaruhusu mje mvunje? Wakaambia sisi tuna maagizo kutoka juu. Nilihoja nao nikamwambia, jamani, tufanye kitu kwa ustaarabu, kwani tusimame kwa mtumie nguvu. Kinyume chake pale niliambulia kipigo, nilipigwa, nikamwambia nisionekane hilo eneo, nikionekana wataniua. Kwa hiyo sasa hivi maisha yangu mimi yako mashakani. Na hii hukumu iliyotoka juzi haijasema kwamba eneo la nani. Haijasema imeacha tu open, ndio maana tukakata rufaa. Haijasema ile eneo la jeshi. Na hakuna sehemu yoyote au rais kwa tangazo la serikali yote kwenye gazeti kwamba ile eneo la jeshi. Kwa hiyo tunachoomba kilio kimfikie rais wetu Samia Suluhu Hassan na waziri Jerry Silaa aliyepewa mamlaka ya kusimamia mambo migogoro ya ardhi. Najua ana kazi nyingi na tumeshafikisha ofisini kwake na hata kwenye simu yake tumemtumia, na tunajua ana simu, yani message anazo nyingi sana. Tunaomba basi kwa taarifa hii ya waandishi wa habari itakapomfikia, tunaomba aje azungumze na sisi, tuna mengi ya kumwambia. Cha ajabu ni kwamba wanasema wametulipa. Wametulipa kwa Tathmini ipi? Na hakuna tathmini iliyofanyika Tondoroni. Hata leo mawaziri waliochaguliwa nani waje kufanya tathmini hawakufika kwenye kijiji chetu. Na kila siku hawa mchafu ambao ni mbunge wa viti maalum wa Kisarawe analalamika bungeni kwamba hawa wananchi wa Tondoroni ni lini mtaenda kuwafanyia tathmini, ni lini au muachie eneo lao. Waziri Jafo aliandika barua kwa rais na akatoa mapendekezo matatu. Moja, aidha wafanyie tathmini walipwe, au waachie eneo lao, au wagawane ile eneo ligawe kati ya jeshi na wananchi. Lakini hamna kilichofanyika mpaka sasa hivi. Na hata sehemu nyingine ukienda kuulizia wanasema haki ni ya kwenu, lakini kuna kitu kinachozuia. Watu wanakiri kabisa haki ni ya kwetu. Tunakumbuka kipindi cha nyuma tulisingiziwa sisi tumeiba kifaru cha jeshi. Ile story ukiisoma ni ya kweli, lakini tamko la pale juu tumeiba, watu wanakataa. Sio rahisi raia aibe kifaru cha jeshi. Walileta sikrepa lao wakalitupa pale, wakakamata wananchi wakaenda kuweka ndani wananchi 20, wakafungulia kesi kwamba wameiba kifaru cha jeshi. Hivi niambie, tumefika sehemu hiyo wananchi wakaiba kifaru cha jeshi? Sio wanazalisha jeshi letu la Tanzania. Jeshi liko imara, linasifika Afrika nzima, hata Ulaya liko imara. Wale wasema si wananchi wameenda kuiba kifaru cha jeshi. Yaani jeshi limekuwa lizembe kiasi hicho. Watu walichafua jeshi na hata sasa hivi wanamchafulia mama kwa mgogoro huu. Hivi kweli sisi tukiamua kujibu, je, itakuwaje? Au sasa tufanye kama Kenya walivyofanya? Kwa hiyo tunaomba kilio hichi wafikie wakubwa, waliangalie kwa jicho la pembeni. Wani watonee huruma. Watu wanateseka sasa hivi. Wanalala porini kama panya. Kweli tumefikia kiasi hicho Tanzania?
Kwa majina naitwa Ramadhani Yahaya Salum Magona. Na mimi niko hapa kwa kufikisha kilio chetu cha wana wa Tondoroni pamoja na mipaka yake. Kwa kweli tuko katika matatizo makubwa na hatujui tatizo kwamba linatokea wapi. Kwa mfano, jeshi linasema lile eneo la kwao. Sisi tunashukuru sana kwa sababu jeshi ni chombo. Unapozungumza jeshi kwa kweli kwamba hata kuzungumza kwake unasikia woga, kwa sababu jeshi ni taasisi kubwa kwelikweli. Hata sisi wenyewe leo tunazungumza hapa tunapata uhuru wa kuzungumza kwa ajili ya jeshi, lakini kwamba kwa mtu kama mimi nisingependa kulitajataja jeshi kwa sababu naona kabisa ule mgogoro haupo kwenye mazingira ya kijeshi. Bimaana Tondoroni kuna vijiji vinne. Kuna kijiji kinachoitwa Mwambisi ambacho ukitoka Kisarawe ndio kijiji cha kwanza uikute Tondoroni, ambacho kijiji hicho kitongoji hicho cha Mwambisi kimepakana na kitongoji kingine kinachoitwa Kisopwa. Ushafahamu? Sasa basi kule Kisopwa kule kuna mradi wa reli umepita, ambao huu mradi wa mwendokasi wa reli. Wakati watu wa TRC wamekuja na ramani yao, walipotoka Pugu wakaukuta msitu wa Foreste. Kufika msitu wa Foreste, maana yake ukumaliza pale wakakuta maeneo ya wananchi ambao ndio hayo hicho kijiji hicho kitongoji cha Mwambisi mpakani na Kisopwa. Kwa sasa hivi kinaitwa Kisopwa na mwenyekiti yuko pale. Wakati huo mwenyekiti alikuwa anaitikia Ubungo. Sasa hivi yuko mwenyekiti mwingine anaitikia Kisarawe. Kwa hiyo hilo eneo la Kisopwa ndipo ulipopita mradi wa mwendokasi. Serikali imelipa lile eneo kuwalipa wananchi kupisha mradi wa mwendokasi. Yaani eneo lako unalimiliki, lakini serikali limekuja pale ikaomba, bwana, mimi nataka nipitishe mradi hapa. Na watu wa reli wamefanya hivyo. Baadhi ya wananchi wamelipwa wengi kupisha ule mradi. Lakini sasa cha ajabu, ukaja mradi tena wa umeme umetokea Kwembe. Manake njia ya Kwembe, umefika Kwembe umekuta Muhimbili. Muhimbili kupita ikafika hiyo Kisopwa, ikawakuta watu wa chama cha ulemavu. Waliwalipa nadhani kama milioni 40 hivi. Baada ya hapo wakafika kwenye hiyo hiyo Kisopwa tena hapo hapo wananchi wengine wakataka kulipwa umeme, ndio jeshi likatokea likasema hapa halipwi mtu, ili eneo ni la kwetu. Lakini wakati huo tayari pesa serikalini ishatoka hazina. Sasa maswali tunajiuliza, kweli eneo la jeshi, labda kama eneo la jeshi, serikali ina maana halijui kama hii ni eneo la jeshi, serikali kuu ina maana haijui kama hii ni eneo la jeshi mpaka likatoe fedha kuwalipa wananchi kupisha mradi? Kwa sababu unasema tofautisha, kuna kulipa wananchi kupisha mradi na kulipa wananchi tena kupisha jeshi. Sio sasa, sio kupisha jeshi. Wananchi wamelipwa kupisha mradi wa reli na stakabadhi zipo. Wananchi, ndugu zangu waandishi wa habari, karatasi zipo, mtaziona hapa muda sio mrefu. Kwa hiyo hilo nalo pia linatushangaza kwa sisi wananchi wa pale. Kwa hiyo umekuwa mgogoro mkubwa. Kwa mfano kama hiyo, kuna baadhi ya sehemu Kisopwa yenyewe, kama Kisopwa, baadhi ya sehemu wamefika mpaka kwenye nyumba za wananchi, wapo Kisopwa, hawapo kwenye Tondoroni yenyewe tuseme wameingia mpaka huko, wanasema na hizi nyumba zote zipo jeshini. Kwa hiyo kwa kweli binafsi kwamba inatuchanganya sana, ni changamoto tuko nayo wananchi. Kwa hiyo mimi lengo langu moja tu, kwanza kama tutakuwa tumewakwaza ndugu taasisi yetu ya kijeshi tuombe radhi, lakini pia tunachokiomba pamoja na kuwaomba radhi, huu mpango tunataka Mheshimiwa Waziri ufuatilizie vizuri kwa makini. Wenzangu wametoka kusema hapa kwamba kwenye hotuba yako ulisema Tondoroni umewalipa 22, 23, 24 watu wako mahakamani, watu 712 ndio wamefungua kesi. Sasa unajiuliza watu wako mahakamani, uliyemlipa nani? Unalipa mtu hakujaza fomu, unalipa hukufika mahali husika. Hii kidogo inaleta ukakasi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, najua hujawahi kutembelea Tondoroni, lakini kwenye hotuba yako umesema umelipa. Mie ninachokuomba pamoja na watendaji wako, huenda watendaji wamekuongopea au baadhi ya watendaji wamekuongopea, hawana nia njema na wananchi. Mimi ninachokuomba Mheshimiwa Waziri wa ardhi, wa ulinzi, uko na taasisi kubwa, naomba uje uonane na wananchi wa Tondoroni, ujue wepi umewalipa na wapi hujawalipa, ili taasisi kubwa kama hii isichafuliwe na watu ambayo wa roho wa ardhi. Tukumbuke maneno ya mama yetu Mheshimiwa Rais alisema kuna migogoro, alizungumza kwa hisia Mheshimiwa Rais kwamba kuna migogoro mingi kweli kweli ya ardhi, wananchi wanateseka, wananchi wanateswa. Lakini kasisitiza ipo siku moja utakuja kujulikana anayefanya swala la kugombanisha wananchi pamoja na serikali yao. Mimi nasema ipo siku moja, siku yenyewe ndio hii. Viongozi wa serikali tafadhalini sana, hasa Mheshimiwa Jerry Silaa, njoo kwanza ukutane na wananchi wakupe dokumenti zao. Je, uone wananchi ni wavamizi ama walikuwa na haki lakini ile haki haikutendeka. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa serikali wote, mama yetu mpendwa Stergomena Tax, waziri wa ulinzi, njoo uzungumze na wananchi, kile kiwango ulichokitoa kusema kwamba wananchi wakalipwe kiko wapi? Mwananchi yupi kapewa? Picha yake iko wapi? Kafanyiwa tathmini wapi?